Habari yako na karibu darasani. Hii ni video namba 4B inayotokana na kozi ya Colonial Economy and Social Service After World War II. Na katika video iliyopita ya namba 3 tulizungumzia 10 years development plan, mpango mkakati wa maendeleo wa miaka 10, na nikakwambia mpango mkakati wa maendeleo ya miaka 10 umeasisiwa zaidi na mataifa mawili, taifa la Uingereza pamoja na taifa la Ufaransa, ambapo walileta mpango mkakati wa miaka 10 ya kimaendeleo katika makoloni yao kwa lengo tu la kuweza kufufua uchumi wa mataifa yao ya Ulaya ulioathiriwa vibaya na vita ya pili ya dunia. Na katika video ya leo tutazungumzia kuhusiana na aims of 10 years development plan, malengo ya mkakati wa kimaendeleo wa miaka 10. Ukiambiwa aims, ukiambiwa motive, ukiambiwa reason, ndiyo kitu hicho hicho kimoja. Kwa mfano likija swali likasema explain the reason of 10 years development plan, elezea sababu za mpango wa mikakati ya kimaendeleo wa miaka 10 ulioanzishwa na taifa la Uingereza pamoja na taifa la Ufaransa katika makoloni ya Kiafrika. Wewe usibabaike, swali kama hilo unatakiwa upige kofi sasa kwamba umeletewa swali rahisi. Hapo kaenda direct, haja kuzonga zonga, just andika hizo hizo ambazo tutazijadili katika video hii, mimi na wewe tukiwa hapa darasani kwa pamoja. Twende tukaanze kazi sasa. Kwanza ilikuwa ni to educate Africans, kuwapa maarifa wa Afrika, kuwapa maarifa wa Afrika au kuwaelimisha wa Afrika. Kuwaelimisha kivipi? Kwamba serikali za kikoloni baada ya kuanzisha kwa mpango mkakati wa kimaendeleo wa miaka 10 waliwafundisha Waafrika maarifa mbalimbali yanayohusiana na kilimo pamoja na ufugaji ili kuwafanya Waafrika wawe na taaluma ya kufanya nini? Ya kufanya kilimo pamoja na ufugaji. Na wakoloni katika elimu ambayo waliwapa Waafrika walilenga zaidi kuzalisha wale semi skilled labor, wafanyakazi ambao wana ujuzi katika kile kilimo ambacho watakwenda kukifanya direct. Kwa hiyo lengo lao kuu ilikuwa ni kuwapa maarifa wa Afrika yanayohusiana na kilimo pamoja na ufugaji ili kuweza kuwawezesha waweze kushiriki katika shughuli za kilimo wakiwa na maarifa, wasiwe empty kichwani, kwa sababu wakati wa mwanzo huko, at early time of establishment of colonialism, Waafrika wengi waliokuwa wakilazimishwa kufanya kazi katika mashamba ya kikoloni pamoja na sehemu za uchimbaji wa migodi na sehemu za ufugaji, Waafrika wengi hao walikuwa hawana elimu yoyote, na ndiyo maana vilimo vingi walivyokuwa wakivifanya wakoloni vilikuwa vinafeli, kwa sababu yule mfanyakazi ambaye analazimishwa akalime katika mashamba ya mkoloni alikuwa kichwani mwake hamuna kitu. Kwa hiyo baada ya 1945 vilipomalizika vita vya pili vya dunia, mkoloni akalenga ili niweze kufanikiwa katika miradi yangu ya kiuchumi, hususan kilimo pamoja na sehemu za uchimbaji wa migodi au kilimo kwa ujumla, mimi natakiwa hawa wa Afrika nisiwaache empty, natakiwa nizalishe semi skilled labor, wafanyakazi ambao watakuwa na ujuzi, hata kama watakuwa wa kiwango kidogo, lakini wataweza kuwaongoza wenzao Wenzao kwamba ukitaka kulima sisal unatakiwa ulime hivi na hivi, ukitaka kulima njugu unatakiwa usichemshe, unatakiwa uitie maji ili iweze kutoka miche na kuipeleka shambani. Ukitaka kulima miwa unatakiwa kuilima hivi, ukitaka kulima muhogo usiunyanyue juu. Kwa hiyo maarifa yale yaliwawezesha Waafrika kuweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za kilimo. Sasa twende tukaangalie lengo la pili. Lengo la pili lilikuwa to improve infrastructure, kuimarisha miundombinu na mawasiliano. Tukisema miundombinu tunakusudia nini? Tunakusudia miundombinu ya barabara, tunakusudia miundombinu ya railways, njia za reli, pamoja na miundombinu ya poti. Haijalishi kwamba njia baharini au njia ya airport. Kwa hiyo baada ya vita ya pili ya dunia, mataifa ya Ulaya hususan taifa la Uingereza pamoja na taifa la Ufaransa lililenga kuboresha na kuimarisha miundombinu mbalimbali iliyokuwepo katika jamii za Kiafrika. Kwa mfano, miundombinu ya barabara, miundombinu ya njia za reli, pamoja na miundombinu ya bandari, pamoja na njia za airport na njia za usafiri wa anga. Na waliboresha miundombinu hii kwa lengo la kurahisisha, to simplify transportation of goods from farm to in processing industry and from processing industry into coastal area for exporting into European nation, kwamba wao walilenga zaidi kurahisisha usafirishaji wa mazao kutoka maeneo ya shambani kuyapeleka wapi? Kuyapeleka viwandani, na kutoka viwandani kuyapeleka katika mataifa yao ya Ulaya. Kwa mfano watu wa vijijini wengi ambao wale kina progressive farmer walikuwa hawana usafiri wa uhakika katika usafirishaji wa mazao. Sasa ujenzi wa miundombinu na uimarishaji wa miundombinu ukahakikisha kusimplify, kurahisisha usafirishaji wa mazao kutoka mashambani. Walisafirisha mazao ya kibiashara pamoja na mazao ya chakula. Kwa mfano, walisafirisha sisal, mikonge, kofi, kahawa hizo pamoja na hizo wheat na groundnut skin. Hata hivyo, miundombinu hii ililenga kuwasafirisha wafanyakazi kutoka vituo vyao vya kazi, kutoka katika vituo vyao au katika kambi za wafanyakazi mpaka kuwapeleka wapi? Mpaka mashambani. Vile vile miundombinu hii iliwasafirisha wale colonial officer, maafisa wa kikoloni ambao walikuwa wanakwenda mashambani kwa lengo la kusimamia shughuli za kilimo, na vile vile walisafirisha colonial military kutoka katika maeneo ya makambi na kuwapeleka katika suala zima la kuzuia any African resistance, kipingamizi chochote kitacholetwa na Waafrika, basi njia hizi za transport, miundombinu hii iliwawezesha colonial military kuweza kusambaa katika maeneo tofauti ya Kiafrika ili kuzuia ile tunaita upinzani ulioletwa kwa lengo la kuupinga ukoloni ambao ulikuwa unaonekana tayari unaenda kuimarika kidogo kidogo katika jamii za Kiafrika, kwa sababu kipindi hichi ilikuwa ni kipindi ambacho mkoloni alifocus zaidi katika kutimiza yale malengo yake aliyoyalenga, na hivyo alitumia nguvu kubwa katika kuwatreat Waafrika wawepo mashambani wafanye kazi, walipe kodi. Kwa hiyo Waafrika wakaanza kuamka kwamba sisi haya tunayofanyiwa siyo ya haki. Kwa Kwa hiyo tunatakiwa tudai haki zetu ili hawa mabwana waondoke na sisi tujiongoze wenyewe na tuimarishe uchumi wetu. Kwa hiyo mkoloni hapo akatumia jeshi kulisambaza katika maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaonekana yanaleta upinzani. Twende tukaangalie njia nyingine, to create an employment, sio njia nyingine, lengo jingine, to create employment for Europeans, kutengeneza nafasi za ajira kwa watu wa Ulaya, kutengeneza nafasi za ajira kwa watu wa Ulaya. Tukumbuke ya kwamba vita vya pili vya dunia nilikwambia vimesababisha athari za kiuchumi pamoja na athari za kijamii katika mataifa ya Ulaya. Kwa mantiki hiyo, vita vya pili vya dunia vilileta matokezeo ya kutokuwepo kwa ajira katika mataifa mengi ya Ulaya, hususan taifa la Uingereza na taifa la Ufaransa. Kwa mantiki hiyo, Uingereza na Ufaransa walipoanzisha ile 10 years development plan katika makoloni yao ya Kiafrika, wakalazimika kuweza kuwabeba watu wao ambao walikosa ajira katika mataifa ya Ulaya na wakawaleta katika makoloni yao ya Kiafrika ili kuweza kuwapatia nafasi mbalimbali za ajira na waweze kumiliki kipato ambacho kitawawezesha wao kuweza kufanya matumizi mbalimbali kama kulipia kodi, kulipia watoto wao mashuleni pamoja na kupata yale mahitaji ya lazima kama manyumba pamoja na mavazi pamoja na chakula. Kwa hiyo wafanyakazi wakaletwa katika maeneo ya Kiafrika, wengine wakafanya kazi za kuwa kama colonial officer, wakawa maafisa wa kikoloni, wengine wakawa military officer, wakufunzi wa kijeshi au maafisa wa kijeshi, na wengine wakasimama kwa ajili ya kukusanya kodi katika maeneo mbalimbali ya Kiafrika. Twende tukaangalie lengo la nne, to increase food production, kuongeza uzalishaji wa chakula katika maeneo ya Kiafrika. Na vita ile ya pili ya dunia ilipotokezea katika mataifa ya Ulaya ilipelekea kukosekana kwa chakula katika mataifa ya Ulaya kwa sababu kilimo kilikwenda kufeli total na likaibuka swala zima la ukame pamoja na njaa miongoni mwa wanajamii wengi waliokuwa wakiishi katika mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo hali hii ikasababisha kukosekana kwa chakula. Kwa hiyo wakoloni hawa walipokuja kuanzisha mpango mkakati wa kimaendeleo katika jamii za Kiafrika, wakalenga pia uzalishaji wa chakula ili kuweza kusolve tatizo la uhaba wa chakula katika mataifa yao ya Ulaya. Na wakati ambapo huko mwanzo walipoanzisha ukoloni na wakaseti colonial economy, wakaanzisha ule uchumi wa kikoloni, just wao walifocus zaidi katika uzalishaji wa mazao ya kibiashara tu, sisal, mkonge, kofi, kahawa pamoja na cotton, pamba zile. Walilenga zaidi kwenye uzalishaji wa mazao ya kibiashara, lakini lilipokuja suala la ukosefu wa chakula katika mataifa yao ya Ulaya, wakakereketa kichwa, wakakaa na kufikiri, kwa nini sisi tulifocus zaidi katika uzalishaji wa mazao ya kibiashara tu katika makoloni yetu? Kwa hiyo hapo walipokuja na 10 years development plan, wakaanzisha uzalishaji wa mazao ya chakula ili kusolve tatizo la chakula katika mataifa ya Ulaya. Ndipo Mwingereza akaanzisha wheat production na akaanzisha groundnut production katika koloni la Tanganyika.
Na unaweza ukanijaji, kwa nini unamzungumzia Mwingereza tu? Tunamzungumza Mwingereza as a case study. Yeye ndiye aliyeleta mabadiliko mengi katika jamii za Kiafrika, na hatumzungumzi Mfaransa kwa sababu Mfaransa hatumsomi kwa kiwango cha juu. Hapa tutaenda mifano yetu mingi itakuwa kwa Mwingereza. Yeye ndiye ambaye alileta mabadiliko mengi. Kwa hiyo akaanzisha food production, hususan kilimo cha ngano pamoja na kilimo cha njugu kwa lengo la kuweza kusolve tatizo la chakula katika taifa lake la Uingereza na Ulaya kwa ujumla. Asante sana na tukutane katika video namba 5 ambapo tutakuja kuzungumzia kuhusiana na change on agriculture, mabadiliko ya kilimo yaliyofanywa na serikali za kikoloni baada ya vita ya pili ya dunia.